Habari za wakati huu, mimi ni Sabrina Shabani, ni siku nyingine tena hapa nimekuja katika kipindi hiki maalumu kabisa, kipindi cha ndoto, na leo bana tunaenda kwenye ndoto za watu waliokufa sehemu ya pili, ambapo hapa kama kawaida ninaye Sheikh Abu Jadawi kutoka taasisi ya Abu Jadawi Islamic Foundation. Kama tujuavyo, mtaalamu huyu kutoka hapa jijini Mwanza ana shughuli zake nyingi nzuri za tiba na matibabu kwa wewe ambaye unasumbuliwa katika shida mbalimbali, maradhi, shida za kimaisha, kama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa miguu kuwaka moto, unasumbuliwa kwenye kazi, unasumbuliwa na shida za nyota, unasumbuliwa na kitu chochote kile, maradhi mbalimbali, shida mbalimbali za kimaisha, basi sehemu ni moja tu ya kwenda kutatua shida yako, na siku nyingine ni kwa Abu Jadawi Islamic Foundation ambaye anapatikana hapa hapa jijini Mwanza Mbugani, soko jipya. Mawasiliano yake unaweza ukachukua 0745 01 2987. Narudia 0745 01 2987. Nambari hiyo ukipiga moja kwa moja unampata mwenyewe na anamueleza shida yako, na basi shida yako itakuwa imefika sehemu salama na utapona kwa uwezo wa Allah. Leo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha ndoto tuna shekhe hapa Abu Jadawi. Kama kawaida tunaingia katika kipengele cha pili katika ndoto za watu waliokufa. Shekhe ni naye hapa. Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za tangu masiku yaliyopita.
Njema, tunamshukuru Allah.
Haya, sehemu ya pili leo katika ndoto za watu waliokufa. Watu wanatamani sana kupata mwendelezo, maana tuliwaishia katikati, na kama tujuavyo kipindi hiki ni kizuri kweli kweli, watu wanataka kufahamu mambo mengi kuhusiana na ndoto. Leo tunaingia sehemu ya pili katika ndoto za watu waliokufa. Karibu.
Asante sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa iliyotangulia tulielezea ru'yatul amwat, zile ndoto zinazowahusisha watu waliokufa au ndoto ambazo zinahusisha vifo. Yawezekana wewe uliye hai ukalala usingizini ukaoteshwa mtu aliyokufa, lakini pia inawezekana ukalala ukaoteshwa mtu aliye hai lakini amekufa. Vile vile we mwenyewe unaweza ukalala ukajiotea umekufa. Kwa ujumla tulielezea zile ndoto zinazohusisha vifo, iwe ni kumuota aliyekufa au kumuota aliye hai amekufa, au wewe mwenyewe uliye hai kujiotea umekufa. Na darsa yetu iliyotangulia, ndoto hizi tulizigawanya katika mafungu mawili. Tukasema fungu la kwanza ni lile linaloitwa mayituna bilfi'li, na tukasema hawa mayituna bilfi'li humu alladhina faraka arwahuhum ajsadahum, ni wale ambao roho zao zimetengana na viwiliwili, ni wale waliokufa kifo cha kweli. Wewe uliye hai unaweza ukalala ukawaona kwenye ndoto hao watu, mkizungumza, mkishauriana, mkipeana maelekezo fulani. Sasa hao wanaitwa ni mayituna bilfi'li. Lakini fungu la pili tulisema mayituna fil hulumi, ni wale waliokufa kwenye ndoto. Waliokufa kwenye ndoto ni watu gani? Humu alladhina lam yufaraq arwahuhum ajsadahum, ni wale ambao roho zao hazikutengana na viwiliwili vyao. Yani yeye yuko hai, lakini baada ya kuwa amelala anaota amekufa, au anamuotea mwenzie kafa, lakini anaposhtuka kutoka usingizini, kumbe yeye yuko hai au yule aliyomuotea yuko hai. Sasa hawa ndio wanaitwa mayituna fil hulumi, lam yufariq arwahuhum ajsadahum, roho zao hazikutengana na viwiliwili vyao. Na darasa yetu iliyopita tulisema kwa nini ndoto kama hizi zinakuja? Kwa sababu ruhul hayyi wa ruhul mayyit taltaqi fil manami, Kwa sababu roho ya aliye hai na roho ya mtu alokufa hizi huwa zinakutana usingizini. Tulieleza hivyo na tukasema fashawahidu hadhihi almas'ala au fashawahidu hadhihi almas'ala, ushahidi wa mas'ala haya, wa adillatuha, na dalili zake, akthar, ni nyingi sana. Ushahidi kwamba roho ya mtu aliye hai na roho ya mtu aliyekufa hawa kwenye usingizi huwa wanakutana kwenye ndoto. Sasa leo tutatiririsha baadhi ya matukio yanayoonyesha kwamba mtu aliye hai na mtu alokufa wanaweza wakakutana usingizini kwenye ndoto. Na faida ya kuyasoma mambo haya ni kwamba wewe uliye hai ukilala ukaota unaambiwa jambo na mtu alokufa, usipuuze hilo jambo, fuatilia. Wengi wamenusuru maisha yao kwa kufuata nasaha na usia waliopewa na watu waliokufa, na wengi wamefanikiwa katika harakati zao za maisha kwa kufuata usia walioupata kutoka kwa watu waliokufa kwenye ndoto. Ndio maana tumeamua kuileta darsa hii. Kwa hiyo tutaanza na ushahidi namba moja unaoonyesha kwamba mtu aliye hai na mtu aliyekufa hawa huwa wanakutana usingizini, na ukielezwa jambo basi jua kwamba jambo hilo ni la kweli. Tuanze na Saidu ibn al-Musayyab. Huyu ni tabi'i, huyu anahadithia, anasema iltaqa Abdullah ibn Salam wa Salmanu al-Farisi. Abdullah ibn Salami na Salmanu al-Farisi walikutana. Makutano haya walikuwa hai, yani kama mfano mimi na wewe Sabrina tukutane tukiwa hai. Ndivyo ilivyotokea kwa Abdullah ibn Salami na Salmanu al-Farisi. Walikutana wakasalimiana. Waliposalimiana, faqala ahaduhuma lil-akhar, mmoja wao akasema kumwambia mwenzie, in mutta qabli, ikiwa wewe utakufa kabla yangu mimi, faalqini fa akhbirni ma laqaita min rabbika, na kuomba uniijie kwenye ndoto unieleze kile ulichokutana nacho kwa Mola wako. Wa in ana mitu qablaka, na ikiwa mimi nitakufa kabla yako wewe, laqaituka fa akhbartuka, nitakuijia kwenye ndoto na nitakueleza kile nilichokutana nacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala al-akhar, sasa yule mmoja katika hawa wawili Abdullah ibn Salami na Salman al-Farisi alimuuliza mwenzie, wa hal taltaqi al-amwatu wal ahya'u fil manami, je, wale waliokufa na wale walio hai huwa wanakutana usingizini kwenye ndoto? Na hapa ndio nataka kuthibitisha kwamba unapomuota mtu alokufa umekutana naye, umekutana naye kweli. Akikuambia neno lifuatilie, kwa sababu kalamuhu sahihun wa muakkad, maneno yake ni sahihi na ni ya uhakika. Liannahu fi dari lhaqi wa nahnu fi dari lbatil, kwa kuwa yeye yuko katika nyumba ya haki na sisi tuko katika nyumba ya batil. Sasa kati ya Abdullah ibn Salami na Salmanu al-Farisi alimuuliza mwenzie, wa hal taltaqi al-amwatu wal ahya'u fil manami, je, watu waliokufa na watu walio hai huwa wanakutana kwenye usingizi, kwenye ndoto? Qala na'am, mmoja wao akajibu ndiyo. Arwahuhum fil janna, roho zao zinakuweko peponi. Tadhhabu haithu shaa, zinakwenda mahala popote zinapotaka. Kwa hiyo ina maana wewe uliye hai unaweza ukakutana na yule aliyekufa. Qala famata wa ahaduhuma, Saidu ibn al-Musayyab anahadithia, anasema akafa mmoja wao kati ya huyo Abdullah ibn Salami na Salman al-Farisi, akafa mmoja wao. Zimepita siku kadhaa, falaqiyahu fil manami, kweli akakutana naye usingizini. Alipokutana naye usingizini akamuuliza, Nini umekuta huko ulikokwenda? Huyo alokufa akamjibu, tawakkal wa abshir, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukishamtegemea Mwenyezi Mungu furahi kwa kitendo hicho cha kumtegemea Allah. Falam ara mithla tawakkul qattu, abadani sijawahi kuona thawabu kubwa mfano wa thawabu za yule anayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ushahidi wa kwanza unaoonyesha kwamba mtu alokufa na mtu aliye hai wanaweza wakakutana usingizini, yani kwenye ndoto. Lakini huu ushahidi baada ya aya tuliyoitoa siku ile ya mwanzo, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku Allahu allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajali musamma. Tulieleza hii aya kwamba Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa baada ya ushahidi wa aya huu, ushahidi namba 2, simulizi aliyoisimulia Said ibn al-Musayyab. Lakini ushahidi namba 2, lamma hadarat Shuraih ibn Abid ath-Thimali al-wafatu. Huyu Shuraihu ibn Abidi ath-Thimal alipofikwa na umauti, na hapa kinachokusudiwa alikuwa yuko katika sakaratul mauti. Sasa huyu Shuraihu ibn Abid ath-Thimali alipokuwa katika sakaratul mauti, dakhala alayhi Afifu ibn Harithi wa huwa yajudu binafsihi. Aliingia bwana mmoja anaitwa Afifu ibn Harith, akamkuta yuko kwenye sakaratul mauti anavutia nafsi. Pale pale akamwambia, ya Abal Hajjaj, ewe Abal Hajjaj, in qadarta ala an ta'tiyana ba'da al-maut fatukhbiruna bima tara, ukiweza kutuijia baada ya kufa kwako na ukatueleza kile utakachokiona huko akhera, fafaal, tunakuomba ufanye hivyo. Hii inamaanisha nini? Kama ingelikuwa swala la mtu alio hai na mtu alokufa ni muhali kukutana, huyu bwana asingemwambia huyu Shuraihi. Haki akamwambia, ya Abal Hajjaj, ewe Abal Hajjaj, in qadarta ala an ta'tiyana ba'da al-maut, ukiweza kutuijia baada ya kifo. Huyu ni Afifu bin Harithi, anamwambia Shuraihu ibn Abid, ukiweza kutuijia baada ya kufa, fatukhbiruna bima tara, utueleze kile ulichokiona, fafaal, basi fanya. Anasema Afifu ambaye ni ndio muhadithiaji wa kisa hiki, wa kanat kalimatun maqbulatun fi ahli alfiqh, na hili neno la watu waliokufa na walio hai kukutana kwenye ndoto lilikuwa ni neno lenye kukubalika kwa watu wa fiqhi, yani hata watu wanaoshughulisha na masuala ya hukumu za kisheria, jambo hili la maiti na mtu alio hai kukutana kwenye ndoto ni jambo lilikuwa ni lenye kukubalika. Famakatha zamanan la yarahu, kweli huyu Shuraihu akafa, huyu Afifu bin Harith akakaa muda mrefu hamuoni kwenye ndoto, muda mrefu umepita hamuoni. Kisha siku isiyokuwa na jina akamuona kwenye ndoto. Alipomuona na yeye hakufanya ajizi, akamuuliza alaisa qadimta, e bwana, sio kwamba wewe umekufa wewe? Akasema naam, nimekufa. Kwani nini? Basi pale pale akamuuliza fakaifa haluka, basi hali yako ikoje huko barzakhi? Shuraihu akamjibu akamwambia tajawaza rabbuna anna dhunuba, Mwenyezi Mungu ametufutia madhambi tulokuwa nayo. Falam yahlik minna illa al-ahradhu, hawakuhiliki miongoni mwetu isipokuwa hawa al-ahradhu. Hawa ndio wameangamia, hawa ndio wamehiliki hawa. Afifu akamuuliza Shuraihu, wamal ahradhu, al-ahradhu ni watu gani? Akasema alladhina yusharu ilaihim bil asabi'i fi shay, al-ahradhu ni wale ambao wanaashiriwa kwa vidole kwa tabia mbaya wanayoifanya, yani wanasontwa kwa vidole, ah, yule yule yule, hao ndio al-ahradh. Pengine ni mtu mdhulumati mpaka watu wanamwashiria kwa vidole.
Pengine ni muongo kupita kiasi, watu wanamwashiria kwa vidole. Pengine ni mzinifu kupita kiasi, jitu korofi linaashiriwa kwa vidole. Sasa hao ndio hawajasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu sisi katusamehe madhambi. Na hapa tunapata faida kuona kwamba kumbe kuwakera watu si jambo zuri, mpaka watu wanakuashiria kwa vidole si jambo zuri. Kwa hiyo pia huu ni ushahidi namba 3 baada ya ushahidi namba 1 aya na simulizi ya Saidu ibn al-Musayyab na hiki kifo cha Shuraihu. Ni ushahidi namba 3 unaoonyesha kwamba mtu aliye hai na mtu aliyekufa kwenye ndoto huwa wanakutana. Kwa hiyo ukiambiwa chochote na mtu aliyekufa kifuatilie, yeye yuko katika nyumba ya haki na sisi tuko katika nyumba ya batil. Lakini huyu hapa Abdullah ibn Umar ibn Abdul Aziz na yeye anatuhadithia. Huyu Abdullah ni mtoto wa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni khalifa huyu, na tunaambiwa kati ya khalifa watano hivi alikuwa huyu. Sasa mwanawe anahadithia, anasema raaitu abi fi naumi, mimi siku moja nilimuona baba yangu usingizini baada ya kuwa amekufa. Kaannahu fi hadiqatin, kana kwamba yuko kwenye bustani. Fadafa ila tufahati, lakini amechukua matunda mengi, ikawa ananipa yale matunda. Fakultu, nikamuuliza, ayul a'mal wajadta afdal, ni amali gani umekuta kuwa ina ubora mkubwa kuliko amali nyingine? Faqala, baba yangu akanijibu, al-istighfar ya bunayya, akasema amali iliyokuwa bora kuliko amali nyingine zote ni istighfar. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaka maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku mara 70, na kuna riwaya nyingine inasema mara 100 analeta istighfar, kuonyesha kwamba amali iliyokuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala al-istighfar. Kwa hiyo pia huu ni ushahidi wa nne unaothibitisha kwamba mtu aliye hai na mtu aliyekufa hawa huwa wanakutana usingizini. Lakini pia kuna huyu Muslima ibn Abdul Malik, Umar ibn Abdul Aziz, yani asema raa Muslima ibn Abdul Malik Umar ibn Abdul Aziz. Huyu Muslima ibn Abdul Malik na yeye aliwahi kumwona Umar ibn Abdul Aziz baada ya kuwa amekufa. Muslima alipomwona Umar ibn Abdul Aziz pale pale akamwambia, ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, laita sha'ri ila ayi alhalati sirta ba'da almaut, ya reti ningejua hali ulizonazo baada ya kufa, uko katika hali zipi? Umar ibn Abdul Aziz akasema, ya Muslima, e Muslima, hadha awanu faraghi wallahi mastarahtu illa alana. Akamwambia, ya Muslima, hadha awanu faraghi, huu ndio wakati wangu mimi wa kupumzika. Wallahi, ninakuapia kwa Allah, mastarahtu illa alana, toka nimekufa na nikazikwa sijapumzika isipokuwa sasa. Pana mambo mengi nimeyapitia, kwa sasa hivi unavyoniona ndio ninapumzika mimi. Muslima akamuuliza, fa aina anta ya amira almu'minin, upo katika nafasi gani au upo katika makazi gani ewe amirul mu'minin? Akamjibu akasema, maa immatil huda fi jannati adni, mimi niko pamoja na viongozi waongofu, maimamu waongofu katika pepo ya Adni. Huu pia ni ushahidi wa tano unaoonyesha ruhul hayyi wa ruhul mayyit taltaqi fil manami, roho ya mtu aliye hai na roho ya mtu alokufa hizi huwa zinakutana usingizini. Lakini pia kuna huyu Salihul Burad anasema, raaitu Zarara ibn Aufi ba'da mautihi, huyu Zarara ibn Aufi alipokufa nilimuona usingizini. Faqultu, nikamwambia, rahimakallah, akurehemu Mwenyezi Mungu, madha qila lak wa madha qulta, umeulizwa nini na umejibu nini? Salihul Buradi anamuona Zarara ibn Aufi usingizini, ambapo huyu Zarara ibn Aufi katangulia mbele ya haki.
Alipomuona usingizini, yani kwenye ndoto, ndio anamuuliza madha qila laka wa madha qulta, umeulizwa nini na umejibu nini? Salih anasema fa'arada anni, akanipuuza, hakunijibu. Qultu, nikamuuliza tena, fama sanaa Allahu bika, kitu gani Mwenyezi Mungu amekufanyia huko barzakhi, huko akhera? Hapo ndio akajibu akasema, tafadhala alayya bijudihi wa karamihi, Mwenyezi Mungu amenifadhilisha kwa utukufu wake na ukarimu wake. Qultu, huyu Saleh asema nikamuuliza tena, fa Abul Ala ibn Yazid akhu Mutraf, je, huyu Abul Ala ibn Yazid ndugu wa Matrafi, ye yukoje huko? Qala, akasema dhaka fi darajati alula, huyu yuko kwenye daraja za juu kabisa kule. Qultu, nikamuuliza fa ayul a'mali ablaghu fima indakum, ni amali gani kubwa mno na malipo yake ni makubwa zaidi mbele yenu nyinyi mloikuta huko? Akasema atawakkul wa qasrul amal, kwanza ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni kuwa na mipango mifupi. Na faida ya kumtegemea Allah, Allah ukimtegemea anakuruzuku kwa namna ambayo we hutarajii, lakini ukiwa na mipango mifupi itakufanya ukumbuke akhera. Mipango mirefu, yani tulul amal, mipango mirefu inakufanya we usahau akhera. Ndiyo maana tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah kukawa na thawabu kubwa huko, na mipango mifupi pia ikawa ina thawabu kubwa. Huu ni ushahidi wa ngapi huo? Ni ushahidi wa sita. Tutakwenda na ushahidi wa saba, japokuwa shahidi ziko nyingi. Tutakomea na ushahidi wa saba, kisha kama muda utaturuhusu tuanze sasa kutafsiri ndoto zinazohusisha wafu. Huyu hapa Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinari ni mmoja katika maimamu. Anahadithia, anasema raaitu Muslima ibn Yasari baada mautihi. Huyu Muslima ibn Yasari alipokufa mimi nilimuona kwenye ndoto. Nilipomuona fasallamtu alaihi, nikamtolea salamu. Falam yaruddu alayya salam, hakunirudishia salamu. Faqultu, nikamuuliza ma yamna'uka an tarudda alayya salam, nini kinachokuzuia wewe kunirudishia salamu? Akajibu akasema ana mayitu fakaifa aruddu alayka salam, mimi ni maiti, nimekufa, nitakurudishia vipi salamu? Faqultu lahu, nikamuuliza madha laqaita ba'da almaut, umekutana na nini baada ya kufa? Akasema laqaitu wallahi ahwalan wa zalazilan idhaman shidada, namwapa Mwenyezi Mungu nimekutana na matatizo na misukosuko mikubwa, kutana na mambo makubwa sana. Nikamuuliza fama kana baada dhalika, baada ya matatizo hayo uliokutana nayo nini kimetokea? Akasema wama tarahu yakunu minal karim, ni kile ambacho wewe unakiona waja wa Allah wanakipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliye mkarimu. Nilichokutana nacho kabila minna alhasanat, Mwenyezi Mungu ametukubalia mambo yetu mema, wa afa lana ani sayiat, na ametusamehe makosa tuliyoyafanya. Thumma shahiqa Malik shahqatan kharra mughshiyan alayhi, kisha huyu Imam Maliki akaunguruma muungurumo wa sauti kubwa kabisa, yani akafanya muungurumo ule kama wa kuvibrate ule, kisha akaanguka hali ya kuwa ni mwenye kuzimia. Yani baada ya hiyo ndoto hiyo alitoa muungurumo mkubwa kweli kweli, kisha akazimia. Na hiyo inakuwa ni baada ya kuwa ameshtuka sasa kutoka usingizini. Tunaambiwa fama labitha ba'da dhalika ayyam, falabitha ba'da dhalika ayyaman wa huwa maridh. Baada ya hapo akakaa masiku mengi akiwa mgonjwa wa kitandani. Baada ya kuipata ndoto hii akakaa masiku mengi hali ya kuwa yeye ni mgonjwa, yumo ndani tu. Thumma nsadaa qalbuhu famata, kisha baada ya hapo moyo wake ulipasuka ghafla na ikawa ni sababu ya kufikwa na umauti. Hizo ni shahidi saba hizo, shuhuda saba zinazoonyesha kwamba mtu aliye hai anaweza kukutana na mtu aliyekufa na ikawa wanaelezana mambo na wakawa wanashauriana mambo Sasa ndugu mtazamaji, ukipata ndoto ya kumwota mtu alokufa anakueleza mambo, wewe usipuuze mambo hayo, ni ya kweli. Liannahu fi dari lhaqi, kwa kuwa yeye yuko katika nyumba ya haki. Wa nahnu fi dari lbatil, na sisi huku tuko katika nyumba ya batil. Kalamul mayit, maneno ya maiti anayoyakueleza, innaha sahihun wa muakkad, maneno hayo ni sahihi, maneno hayo ni ya uhakika. Na kuna baadhi ya watu walifiwa na wazazi wao hali ya kuwa hawajui hata zile password za kadi ya ATM, lakini yule mzazi akamwijia mmoja katika wanawe kwenye ndoto, akamwambia, mwanangu, nakutajia hizi password. Akatajiwa, na palivyokuja asubuhi, alivyokwenda kweli kuingiza pesa zikatoka. Lakini kuna baadhi ya watu walishakufa, wanadaiwa madeni na wanawadai pia watu wengine, amana zao wameziwekesha mahala. Basi anakufa kama ni mzazi, anamwendea mwanaye usingizini, anamwambia fulani anamdai kiasi kadhaa, lakini fulani mimi namdai kiasi kadhaa, lakini mahala fulani mimi nimewekesha amana yangu, na kweli nenda mahala fulani kuna karatasi na mashahidi wameandikwa pale na wameweka sahihi kila kitu. Kweli anaamka anakwenda kutazama mahala, anaona kweli baba yetu alikuwa anadaiwa, ushahidi hapa, lakini baba yetu alikuwa anadai, ushahidi hapa. Baba yetu aliweka dhamana, aliweka amana yake sehemu fulani, ushahidi hapa. Na kweli wanafuatilia na mambo yanakuwa. Kwa hiyo usidharau neno unaloambiwa na mtu aliyekufa. Sasa baada ya darasa hii yetu ya pili, tutakwenda na darasa yetu ya tatu. Sasa tuanze kuendelea kufasiri zile ndoto zinazohusisha watu waliokufa, lakini pia ndoto zinazohusisha mtu aliye hai kaota amekufa au kamotea mtu amekufa. Kwa hiyo kabla hatujaondoka hapa, labda una lolote ambalo kwa faida ya mtazamaji.
Naam, shehe, hapo anaweza kawa ni umeota mtu amekufa lakini humtambui na kuna maneno amekwambia pale, nayo unatakiwa utilie maanani, ama ni kwa wale watu ambao unawafahamu tu?
Mara nyingi ndoto hizi zinakuwa na maana endapo utamuota yule unayemfahamu. Kwa yule usiyemfahamu itakuwa ina maana nyingine kabisa tofauti, na inategemea huyo usiyemfahamu umemuota akiwa katika mazingira gani. Lakini mara nyingi ukimuota unayemfahamu, basi ndoto hizo huwa zina maana, kwa sababu atakuwa anakueleza kitu na wewe utafuatilia. Maana mtu kama humjui huwezi kujua kwamba huyu alikuwa amekufa au hajafa. Labda umuote akiwa maiti hasa. Ili ujue kwamba huyu alishakufa lazima utakuwa unamfahamu, na kama humfahamu huwezi kujua kama amekufa. Labda kama utamuona huyu fulani amelala ni maiti, kisha akawa anaamka na kusemesha hali yakuwa ni maiti. Sasa hiyo itakuwa na maana nyingine. Lakini ili ndoto iwe na maana lazima uwe unamfahamu kwamba fulani ni baba yangu au ni kaka yangu au ni dada yangu au ni mwalimu wangu au ni jirani yangu au ni mfanyakazi mwenzangu, alishakufaga huyu, lakini leo nimelala nimemuota usingizini, ananiambia moja mbili tatu. Hapo kutakuwa kuna maana. Lakini usiyemfahamu, ina maana huwezi kujua kwamba alishakufa au hajafa. Labda vinginevyo umuone ni maiti tu fulani kajifia, humjui, labda akasimama akiwa maiti akakwambia kitu. Pia hiyo itakuwa ina maana, inategemea umemuota katika mazingira yapi. Taban.
Naam, shukrani sana. Huyo ni Sheikh Abu Jadawi kutoka Islamic Foundation, ametupa shahidi saba. Kuna shahidi nyingi lakini ametupa saba tu kwa uthibitisho wa kile ambacho utaota kupitia ndoto kwa wale watu ambao wamekufa wakikujia ndotoni, katika kile ambacho atakueleza basi ni kweli. Shahidi hizo zimetueleza hapo. Hicho ilikuwa ni kipengele cha pili katika tafsiri za ndoto kwa siku ya hii leo, lakini kipengele kinachofuata tutakuja kutazama basi ndoto hizo zenyewe pamoja na maana zake. Ukiota vipi ujue ina maana gani, basi tutakuja kufahamu hapa katika kipindi kinachokuja. Sheikh Abu Jadawi unaweza ukampata hapa hapa jijini Mwanza. Ofisi zake zipo Mbugani Soko Jipya, lakini kwa wewe mtu ambaye upo mbali, inaweza kuwa ni nje ya nchi ama nje ya mkoa wa Mwanza, unaweza kutumia namba 07 45 01 29 87 na ukampigia ukampata kwa shida yoyote ile nje na mambo ya ndoto. Inaweza kuwa ni shida ya kindoto ama nje ya mambo ya ndoto, inaweza kuwa ni maradhi, shida za kimaisha, una shida kusomewa visomo mbalimbali vya dua ya kisheria, basi Sheikh Abu Jadawi chini ya taasisi yake Islamic Foundation unapata huduma nzuri kabisa na tatizo lako litakuwa limekwisha. Mimi ni Sabrina Shaban, kipindi kinachofuata usikose, tutakuwa mwendelezo wa kipindi hichi cha ndoto katika watu waliokufa na vipengele vyake.